Mwana one nere okombateri chianga every Saturday morning ontinyeria ebikoroto ontebia mummy you are getting late to church. Gaki nsinyire gaki gocha kogenda ekanisa minus omwana one. I came to realize very late. Buna Senator is no more.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Basi na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi, tukiwa na mwenzangu hapa Cyprian Oenga. Siku ya leo tumeweza kutembea maeneo ambayo yanajulikana kama vile Miruka, mahali ambapo familia moja iliyoweza kupata msiba kweli wa kijana wao aliweza kupigwa panga na majambazi wasiojulikana. Asante sana my sister Cyprian Oenga, kweli wasalimu wapenzi watazamaji ili tuweze kuingia kwa moja na moja kwa moja.
Okay, welcome guys to Kisii Amba TV. Tumeweza kufika kwa yule kijana ambaye anajulikana sana pale mtandao, wanamuita Senator mwenyewe. Ni kijana alikuwa amependwa zaidi na watu wengi, lakini yale yaliyompata hadi saa hii sasa hatujui ni nini kilichotokea. That's why tumefika kwa familia ili waweze kutujulisha kwamba ili happen aje, ndio tuweze kujua.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, naomba sasa tuingie moja kwa moja. Hapo unapoangalia tuko na baba yake kweli, baba mzazi. Nataka tujulishe majina yake, anaitwa nani, na kisha baadaye atueleze mawili matatu. Asante sana dadi, kwa majina yako unaitwa nani?
Asante sana wanahabari wa Mwamogusii kwa kututembelea katika hii familia yangu. Kwa majina naitwa Justus Abuga Gesora. Kwetu hasa ni Kenyenya West Mugirango, ila tu tulikuja tukanunua shamba hapa ambapo tunamoishi saa hizi. Tuko na huzuni zaidi kuhusu uuaji wa mwana wetu ambaye alikuwa kijana, alikuwa anapendwa na wengi, ambaye hana tatizo na mtu. Huyu kijana nimemlea vizuri, nimemsomeza. Yeye ni mwalimu, ni mwalimu wa sekondari na anafunza somo la CRE na Kiswahili. Huyu kijana vile amekuwa hivi, akiwa katika final year Moi Eldoret University, alipata na shida ya mental challenge, so ikamaanisha lazima ativae ili tuje kushughulikia yeye. So tumemshughulikia kwa muda, anapona na kuwa mgonjwa tena anapona, lakini vile ilianza mwaka huu, ilifika mwezi wa 3 ndio kijana sasa akaanza kuonyesha signs mbaya zaidi za ugonjwa, ni kama alikuwa anarukwa na akili. Tumejaribu kumpeleka hospitali, kwanza tulimpeleka Level 5 Kisii, akawa admitted ward 10, na kwa vile kwa hali yake ukimwangalia si mtu kana kwamba ni mtu anaonekana kama kichaa. Wale wanafunzi ambao wanajifunza katika hiyo hospitali saa zingine ana interact nao vizuri, hata wakitoka anatoka, sisi tunastukia tu anakuja nyumbani. Tukimuuliza ulitokaje, na kueleza mimi wajua si mwenda wa simu, mimi I'm upright person, so naweza toka. So ikawa imesidisidi kidogo. Huyu kijana amenisumbua kwa muda na huu ugonjwa, na nimejaribu kusumbuka naye. Kutoka hapo nilipeleka Mathare kwa matibabu maalum.
So kufika Mathare, madaktari wakamfanyia uchunguzi, wakatuambia kijana si mgonjwa, ila tu ako depressed. Sasa tukaanza kutibu sasa stress. Hiyo depression ndio tumetibu, tukapewa madawa, na kwa vile uzito wa mwili wake, yale madawa alitupatia hayakutusaidia. Nakumbuka kuna wakati tulienda kwa Kiwanda Care Kisii, Dr. Bwire akatupatia madawa yenye tulirudi sasa kumpea hizi za Deprex. So ni kijana anatoroka, anatembea usiku mzima halali, sababu ako na marafiki wengi. Unapata amepatikana mahali. Kwa mfano tumemtoa Nakuru mara tatu, Kisumu, anatembea ile hali ya kujulikana, huwa anatembea kila mahali, sababu hata mtu amuitisi fare anajua huyu senator, senator ni wewe, ai rafiki yetu bwana kwa mtandao. So nikimpata napata amechoka, nikimpatia dawa analala zaidi ya siku 3. Hapo sasa inanibidi kama mzazi namfunga chain ili nipate kumadminister na madawa. Akitulia kabisa anakuwa sawasawa. Na niambia daddy, sasa nifungue, naona unanipenda lakini sasa nasumbuka hapa, wajua hata marafiki zangu wakija wanipate umenifunga hivi itakuwa ni mbaya. Namwambia mwanangu, ni sababu ya mapenzi yangu na wewe. So we have come a long way mpaka katikati ya mwezi sasa ikawa ameworsen kidogo. Nikamfunga kwa nyumba, kwa kitanda, kaangusha kitanda, akabeba, akatembea na kitanda. Alikuwa anataka aende kusaidiwa choma hizo chains, ikashindikana. Akahama kutoka hiyo nyumba hapo chini, akaleta kuna kiosk kidogo yake alijenga hapa. Akasema wajua mimi ni kiongozi, nataka nikae hapa mahali rafiki zangu wanakuja wananisalimia. So over and on, nikiwa nampatia hizo madawa, akapata sasa anapata nafuu. Sasa akaniambia sasa daddy, unaweza kunifungulia. Naweza shukuru kuna Father Nyangeri wa Paris ya Rangenyo alinitembelea kama rafiki kwa familia, akacha wakachuliana na Kevin. Father alisema nipatie kijana wangu niende kukaa na yeye. So wakati anaenda kukutana na hii kifo yake, alikuwa anakaa na Father Nyangeri hapo Rangenyo. So about 2 Saturdays imepita, nilienda kuangalia hiyo father, tuongea, niambie vile ameobserve hiyo kijana. Tulipoongea, tulifanya appointment Kenyatta Hospital, tukaenda kuona one of the doctors huko. Tulipofika tukapewa madawa tena wakarudi. Hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu. Aliporudi hatukuridhika tena, tukaproceed Kisii Cure and Care kwa Dr. Bwire. Vile tulisemezana tukasema Bwire alimsaidia akampatia dawa ambazo zilimweka akawa vizuri, na hakika alituongeza madawa yale ambayo tukupewa Kenyatta, tukaacha. Akawa vile anakaa kwa father, anakuja asubuhi, anakunywa dawa, anaenda. So alikuwa ameimprove sana. So tukiingia katika hii siku ya mauaji, siku ya Ijumaa, niliamka asubuhi nikapata ameteremka na gari ya Fata, kuna shamba karibu hapa na kwetu, alikuwa anapanda hii chakula ya ng'ombe, Napier grass. So nikifungua ng'ombe nataka kufunga mahali najifunga, tukakutana akiwa na chai kwa kikombe. Akaniambia, mumeamka vizuri? Nikamwambia tumeamka. Sasa nataka nifunge hii ng'ombe tuanze shughuli za siku. Akawekelea ile chai, alikuwa karibu na gate, anisaidie kuchukua ng'ombe mahali alikuwa anafunga. Nikamwambia hapana, wewe kunywa chai, siendi kufunga mbali, nataka nisifunge hapa karibu sikule, yule ambaye anajichunga atakuja asichukue. So akaniambia niliamka asubuhi, wacha nitoe hizi koti nilikuwa navaa, nasikia joto, nivae nguo ambazo ni nyepesi. So akateremka akavaa, akatumia dawa, kisha akatoka. Nikamuuliza, Omorai, nilikuwa namuita Omorai, unavaa viatu mzuri kuelekea kwa shamba? Akasema hapana, Mimi naenda kuangalia vile wanafanya kazi. So kutoka hapo akateremka kufika kwa zile programs. Kuna rafiki yetu anakaa hapo, akaingia kwake. Kuna watoto hapo wanampenda sana, wanamuita Chakoya Chakoya. Akaomba mamake brush na dawa, akaanza kuwasukua meno, akamaliza. Nikiwa nimesimama hapa kwa barabara, nikamuona amepanda pikipiki. So akaenda. Ilipofika saa 4, huwa tunauza nguo hizi za hii biashara tunajaribu naye hapo Miruka. Nikasindikiza msichana ambaye anamfuata mara ya pili, ndiye anauza hapo. Nilipokuwa nikimsindikiza, tulikutana akirudi na pikipiki, akiwa amepanda juu ya pikipiki. Nami nilikuwa naenda Nyamira katika afisi ya elimu. Mimi ni mwalimu, sijastaafu, ingawaje iko karibu kustaafu. So nilipoenda nikamaliza mambo ya ofisi, ilipofika saa 7 nikatoka nikaingia kwa Nyamira Revenue Account Office, nilikuwa na vitu nasuluhisha kidogo. So sasa nikasema wacha niteremke. Kufika soko la Nyabite, ndio mama ambaye ni nyanya huyu kijana, kasi ni ya baba yangu, akanipigia simu akaniambia, mtoto wako anakuja hapa analia, ni nini imetendeka? Nikamwambia hapana, mimi niko hapa Nyabite. Ilikuwa siku ya soko. Ndio kanibidi nipige simu kwa huyu msichana nipeleka soko, ndipo aliniambia Kevin amekufa. Nikamuuliza amekufaje? Sasa hakuwa ananieleza, alianza kulia. So ikanibidi ni mahali nilikuwa nimeegeza gari, nikakimbia nikachukua gari moja kwa moja nilifuliza mpaka huko, na hakika nilipata huyo kijana amepigwa panga na amekufa. Walipiga panga kutoka hapa kwa masikio wakakata, ikaingia hapa ikakata mpaka spinal cord. So nilipofika huko kujaribu kuangalia, nikapata kweli mwanangu amemuua. So walikuwa wamemkava kichwa, kutoa hiyo chamba alikuwa amevaa, kuinua kichwa ni shimo, ni shimo kiasi kubwa sana. Nikajaribu kuingiza mkono ndani, mkono iliingia kiasi hii. Nilikuwa nafikiri hata singempiga kidogo nimshughulikie aende hospitali tuone kama tunaweza kuokoa. So wakamuua. Sasa vile tulikuwa tunakuja kuelezwa baadaye, tulisikia ni watu walikuwa kwa pikipiki ndio walimpiga panga. Sisi hatuwajui, ni ile habari tu tunasikia. Na wakasema eti wametoroka kuelekea Kisii, lakini kiza baadaye tulikuja tukapata ya kwamba kuna kabarabara ingine hapa inaenda hapo mwapo ni Homa Bay hapo ng'ambo. Wakakimbia hiyo barabara ya kwenda Atemo, wakaenda. Vijana wa pikipiki walijaribu kutusaidia, lakini hawakupata kufaulu chochote. So ikawa sasa kijana ameaga. Mimi sasa malilio yangu ni kwa serikali, sababu tangu hicho kisa kitokee sijaona mtu wa serikali ambaye hasa amekuja katika hii boma hata hasa kutufariji wala hata kujua habari yoyote, kama tumepata habari yoyote, ama wao hawajakuja watueleze kwamba wako na habari fulani ama mwelekeo ni upi. So sisi kama familia tunalilia haki, tunalilia haki. Na kulingana na mimi, yule mtu ako na akili timamu hawezi kupiga mtu huyu. Pengine wajua, sijui ni kama serikali imeachilia vileo ama utumizi wa madawa ya kulevya. Siku hizi ukipita barabarani watoto wanavuta bangi. Sijui kama serikali ilikuja kararisa hii bangi, hata tumeshindwa. Hata tumeshindwa. Kwa hivyo tafadhali tunaomba, hasa naomba County Commissioner wetu Bwana Lesmam ajitokeze waziwazi na watu wake ili watupatie haki kama familia, tujue ni nini kiliua seneta wangu Kevin ambaye ako na marafiki chungu nzima. Kwa hivyo sisi kama familia ya Bwana Abuga, wakaaji wa Miruka, tunaomba kama mauaji yatakuwa hivi kiholela, Mauaji ya mwanangu yawe ya mwisho, tupate usalama, wananchi walindwe, sababu hatuwezi kujua ya kwamba kesho ni mimi nitauawa ama mwingine atafanya nini, atauawa. So tafadhali tungelilia hata rais wetu wacha asikie ya kwamba in Nyamira tuko na insecurity. Juzi tu last week mzee mwingine aliuawa hapa karibu na mahali inaitwa Motontera, naye watu walienda jioni hivi wakamuua. Kwa hivyo tunaona kuna shida ya usalama katika hiki kijiji ambacho tunakaa, na hii inatokana na sababu ya vileo. Juzi tu mtoto wa rafiki yangu alikuwa matanga hapa karibu kwa mama mwingine alikufa. Watu walimpiga rungu kwa meno mpaka ikatoka mdomo unacheza kando na meno ikacheza kando. Kwa vile ni mtoto wa rafiki yangu alikuja kwangu akaniambia, mwalimu nisaidie, sina namna, niko na shida. So nilichukua shilingi 6,000 nikamwambia aende hospitali. Saa hizi vile tunaongea amefungwa meno yote. So meaning kuna insecurity within this area tunafanya. Na kitu kinanipea uchungu zaidi, kama ingekuwa ni chang'aa, askari wangekuja hata Land Cruiser mzima, hata ile gari kubwa ya serikali. Lakini mauaji, mtu anauawa mchana saa 8 na hakuna kitu inafanya. Kwa hivyo naomba serikali kama inako na habari, wacha watu wache watueleze kitu ambacho kilifanya mwanangu akauawa. Hiyo ndio ningependa kama nyinyi wanahabari mnisaidie mahali mtaweza. Watu wa human rights wajitokeze, tufuatilie hili jambo, hasa tujue ni nini kilichoua mtoto wetu. Kama pengine alikuwa na deni ya mtu, angekuja niambie, mzee, huyu kijana wako na deni yangu, ningemlipa. Mara kwa mara vile alikuwa na mental disorder, saa zingine anaweza beba pikipiki kutoka hapa aende mpaka Kisii, lakini mwishowe yule mtu wa pikipiki anarudi naye paka anasema huyu ameniambia nimpeleke Kisii na hakuwa na pesa. Namwambia pesa ngapi na charge? Eti nataka shilingi 500. Mimi ni mzazi, wajua uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Nachukua pesa nampatia, ama namwambia nipe namba yako ya simu nitakuwekea pesa, namuwekea. Kwa mfano latest alikuwa hapo Denmark Kisii, nilipigiwa simu, kuna kijana yako hapa, sababu tunajulikana hapa njiani, ako hivi ako hivi, ametembeza mtu Kisii, anamwambia ni askari, amemtembeza. Sasa naona wanagombana hapa juu ya pesa. So wakanipigia simu, nikamwambia pesa isiwe shida, lakini huyu nikaonekana kama amemnyang'anya simu ama amempea simu, akamwambia kama ni hiyo 300 unanidai chukua. So nikaambia kijana alinipigia, nikamwambia muweke kwa gari hizo zinafanya Denmark, mlete kwangu, nitailipia gari hapa. So hata sasa sijafuatilia simu Kisii niende kuchukua huyo kijana, sababu nimwambia vile tuliongea na yeye anitumie namba, nimwekee pesa, atutumie hiyo simu yake, sababu mara kwa mara ni mtu alikuwa anapenda kutumia simu sana, vile mmeona katika social media. Pili ni mtu sasa naweza sema angekuwa mwandishi, alikuwa mwandishi sababu most of the articles alikuwa anaandika, unaona kweli huyu mtu ako na vision, anaweza kuwa. Mara kwa mara alikuwa anajiita kiongozi. Kiongozi akikuta kama hao wale ambao walikuwa wanasoma nao pengine walikuwa wameajiriwa mapema, wajua anaweza kumpatia hata shilingi 200, mwingine amsaidie waende wakule lunch. Jioni akija napata ananipepea kadi ya shilingi 50 ama ananipatia pound, ananiambia dadi, nunua kadi uweke. Namwambia kijana wangu, mimi niko na pesa, si ujisaidie naye. Akasema hapana, sisi ni abarai, sisi ni viongozi. So all along alikuwa ananiita kiongozi, abarai. Kwa hivyo ni kijana nimepoteza, kijana wa heshima sana. So katika familia yangu nilikuwa nao vijana wawili na wasichana watatu. Kwa hivyo ilikuwa familia ya watoto 5. Sasa wakora wamemnyang'anya kijana ambaye nilikuwa nimeweka matumaini yangu kwake. Na mimi niko karibu kustaafu, nikasema hata nikistaafu nije nyumbani, at least nimetengeneza dawa yangu mahali, Hata nikisikia vibaya mwili, najaribu kupiga simu, kijana wangu ananikimbia, ananisaidia ama anasaidia mama yake. Na katika yale machungu ya jamii, saa zingine nasema hata wangeniua waache huyo mtoto, singekuwa hata afadhali. Kwa hivyo nitawashukuru sana kwa ile juhudi mmefanya katika kupika kwa boma yetu. Naona mko na huruma na haja ya kutusaidia ili angaa tupate haki yetu. Nawashukuru sana watu wa Mwamogusii kwa kazi nzuri mnapenda kufanya, na isiwe hapa ndio mwisho mtafanya, muendelee kusaidia wengine. Asante sana.
Na labda dadi nikuulize, labda hizi siku za mwisho mwisho, labda enda ikawa kuna hata mtu mmoja maybe walikosana naye ambaye mnaweza kuwa mnadhania kwamba enda ikawa yeye ndiye alimuua.
Kwa hakika siwezi sema ya kwamba kuna mtu naweza dhania. Sababu si mtu ambaye alikuwa mchokozi. Ni mtu alikuwa mkarimu na alikuwa anajua kusocialize na watu. Ila tu nakumbuka siku moja alikuja akaniambia hapo Miruka kuna kijana alimkwaruza na panga hapa kwa kichwa kidogo tu. So nikamuuliza namjua, akaniambia tu Moraa najua yeye but nitadeal na yeye. So sasa sijui ni nani. Sasa wajua wale walikuwa huko ndio wanaweza kuja watasaidie, pengine walikosana na mtu fulani mahali fulani.
Na pale social media tunapoangalia ile siku video ilipotokea, kuna watu baadhi yao walikuwa wanasema kulikuwa na kijana, hao vijana wa boda kwamba walikuwa na mabishano. Je, umeyasikia kutoka pale?
Tangu kijana wangu aage dunia.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, muri tayari?
Turaset.
Okay, sawa. Karibu sana tena mpenzi mtazamaji, huku kando kwingine tuko naye papa mdogo wa kijana Senetor, naye ambaye nataka tujulishe majina yake, anaitwa nani, naye atueleze mawili matatu. Asante sana, unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa John Gesora. Kijana huyu ambaye tunaongea mambo yake ni kijana wa ndugu yangu ambaye namfuata. So kwa upande wetu kama familia na mimi personally, jambo hili lilinishtua sana. Hata mahali nilikuwa naishi, I stay in Nairobi, haikunipa muda hata wa kulala hata siku moja. I had to come here immediately since then we are here. So it was shocking because I was here with my other brothers weekend iliyopita. Tukakaa na huyu kijana, in fact we talked almost mpaka saa 9 ya asubuhi, mambo mengi. And vile babaka ameeleza, there was a challenge, but the boy was recuperating kulingana na vile mnaongea vizuri, ana organize mambo yake. We were satisfied that the boy is doing well. So jambo hili linapokuja kufanyika, it was so painful when you realize that mtu ambaye mmekuwa na yeye amepoteza maisha, sio kwa sababu ya ugonjwa, ni kwa sababu someone has just decided personally to take away his life. So iko so painful kwetu kama familia, na our request tuweze kujua ukweli, what happened, what transpired, because mtu kuamua kuchukua maisha ya mtu mchana peupe na mahali ambayo ni like a public place ni kitu ambayo ni ya ajabu sana, kwa sababu jambo hili linapofanyika, lazima kulikuwa na mtu ako pale aliona, lazima kuna passers by, lakini mtu ako na hii nguvu, so inamaanisha huyu mtu ako na nguvu fulani ambayo imempak to have done that, such a thing. Alafu sasa jambo hili kama hili linapofanyika, you don't know what will come next. Manake haujui what made this person to kill this boy. So tusipojua ni nini kiini cha mauaji haya, hatuwezi jua kama who is going to fall next, because sasa hatujui kama ni mtoto huyu walikosana na huyu mtu ama ni mtoto huyu, yani ni mtu huyu walikosana na familia, sasa alienda kulipisha kwa nani? Kwa mtoto. So ni jambo ambalo linatutia wasiwasi kama familia, na ombi letu kuu, at least serikali ikuje ndani itusaidie tuweze kujua ukweli what transpired na kiini cha mambo haya ni nini. Hilo ndio ombi langu kuu kwa serikali na yeyote yule ambaye anaweza kuwa na information Atusaidie.
One, two, three. Basi bono naende omwanchi omorigereria bw'etibeti ya Mwamogusii TV amo na Kisii Empire TV ase ensemo yende naende kegima ntore na mama omwabo omoibori gose mama omwabo Senator gose Kelvin buna tomanyete iga aria omotandao. Ntagete mwarigane eyemo ase eyemo anyare gototebia amarieta aye naki akorokwa nere atotebie abere atato. Karibu sana mami ase amarieta naki okorokwa.
Amarieta Dorcas Abuga. Kwansinyire egento ngokwana igoro ya Senator.
Kabisa, kabisa.
Ang'isire egento ngokwana igoro ya omwana one. Omwana one nare komoroka ekiongozi. Omwana one antebia mami inche nomorai. Omwana one was my mentor. Omwana one was my English teacher. He used to teach me English and Kiswahili in the house. Senator was my great friend. He used to advise me. My son used to call me Mom. Gaki omwana one. Omwana one twarenge nere on Friday. The last day naroche omwana one. Omwana one agacha abwate eyogurt. I was sick. I've been sick in the house for almost 2.5 weeks. Agacha korwa kegita, ambori, "Mum, sasa naki oigwete?" Nkamotebia, "Nabwenire sana." Akamboria, "Ninki nkoria?" Nkamotebia, "Narosirie endagera." Mosani one narenge iga akaenda akamoa endagera akaria. Ngasoa nyomba, nkanyora nkobanga narenge ebedroom yaye, nkanyora nasotire out chianga chiarenge chinchafu chiaye. Agantebia, "Mummy, inche nkoenda nsibie chianga." Nkamotebia, "Omonto nare ogosibia chianga, moire chianga agosibere." Agachoka ebikoroto biane bionsi pi mpaka ebiarenge ebisafi, agachoka ebikoroto biaye bionsi mpaka ebiarenge ebisafi, agachoka ebikoroto bia tata omwabo mpaka ebiarenge ebisafi, akaira isiko. Normally my son nere okotinyeria ebikoroto. Mosubati orenge gosibia chianga akamotebia, "Ebikoroto ebi na ebisafi bire, igo ndabipangusie." Akamotebia amokonye gosibia chianga, akamokania, "Tiga nsibie." Agantebia, "Mummy, nkoenda ande, ntagete goesibia." Akabekerwa amache ebafu, agesibia, agantebia nkoenda arenge amatanga ya omosani oye gochia Miruka iga. Agantebia, "Mummy, wacha niende nikurepresent kwa mazishi." Nkamotebia, "Genda, nki ngokogorera?" Nkamoboria, "Nobwate chibesa?" Agantebia, "Efriend yane yantomera 300 shillings."
Tokogenda ogore amagena orete oriere, agantebia yaya ntagete gokogorera enyama, lakini ngokogorera enyama in the evening orie supper. Nkamotebia sawa. Akang'akeria kwaheri agantebia see you, agasoka akaenda. In the next 20 minutes, onyigwete kegita gegokong'ontwa, normally buna ndwarete inde nyomba abana ba echipigipigi ngocha bare bandora, abanto ba chigari ngocha bare bandora, I thought ng'a no abanto bachire kondora. Nagoika kegita iga nkanyora abanto bagokura. From there, nkenyora kinde nyagetari ntamaeti nki kere. I came to realize very late. Buna senator is no more. Buna my mentor is no more. Gaki ogosaba kwane gaki, gaki ngosaba eserekari yaito gaki. My son was very honest. My son was very faithful, God fearing guy. Gaki ngosaba eserekari yaito gaki. Gaki manya gaki nki kiareta omwana one abanto bare goita omwana one, mwana one tanya gochegi monto. Gaki eserekari entebi imanye, gaki nkore investigation imanye egento giaitete omwana one, omwana one nki akorete gaki. Gaki omwana one tanya gochegi monto, omwana one was a very humble boy, nonya nyomba ekero agosire, tari koganya omomani agocha goteba ng'a mum, I'm very sorry, I'm very sorry, I'm very sorry. Gaki tiga eserekari enkorere obotuki gaki entebie egento omwana one akorete gaki eh. Gaki nyigwete ntame korwa omochie oyo ekiagera gaki bono ndoche ng'a the next person ninche ngokwa gaki. Gaki mbare kong'ita gaki batige gaki gekiongozi. Mwana one nere okombaseria chianga every Saturday morning, ontinyeria ebikoroto ontebia mummy you are getting late to church. Gaki nsinyire gaki gocha kogenda ekanisa minus omwana one. Gaki timaeti omonto ogocha kombaseria yanga ng'ende ekanisa gaki. Mwana one akienda kanisa anaenda ananiandikia notes, ananiletea the verses wamefunzwa. Pastor Ande was a preacher. He was my teacher. He was my mentor.
So guys, mmeweza kusikia kutoka kwa mamake Senator, hata kuongea ni shida, but kitu nimesikia ameweza kuongea, anataka serikali angalau iweze kufanya uchunguzi ili wajue ni nini mtoto wake alichofanya. Hata kama hapo awali, kwa wale ambao hawaelewi Kikisii, amesema kwamba hata kama enda ikawa mtoto wake alikuwa amekosea mtu, Eli angekuja amuue angalau aweze kumwacha. Ameelezea mambo mengi sana. Pastor ni yeye alikuwa anampigia nguo zake, basi wanaenda kanisa. Yani alikuwa kila kitu kwake. He was the mentor. Yani alikuwa yani kila kitu. Hata sisi kama wazazi sometimes hii kitu inakuanga mzito sana hata kuelezea, but guys, ameomba usaidizi, tutaweza kushare namba ya familia, angalau kile kidogo mko nacho kinaweza saidia familia, na kama kuko na lawyers ama watu wa serikali ambao wanaweza jitokelezea wakuwe kama private investigators. So tunawaomba angalau muweze kufika hapa, muweze kujua ni nini kilichotendeka kwa hii familia. Sijui kama brother yangu ako na jambo la kusema.
Yes, wapenzi watazamaji, lile jambo ambalo tungependa kuzungumza ni kusema ya kwamba wafanyikazi wa serikali, malawyers, majaji wote ambao wanaweza kuwa na usaidizi yoyote kweli, namba ya simu ipo, kuja hadi kwa familia hii wafariji kweli na uone jinsi utakavyowasaidia. Unaona uchungu wa maana auchoe ni mzazi, na sometimes inakuanga ni kitu ambayo iko na uchungu sana kumpoteza mtoto, mzazi kumpoteza mwanaye angali hai akiangalia kweli inakuanga ni kitu ambacho kinauma sana. Basi kwa upande wetu tuko naye nyanya yake Senator, nyanya yake Kevin, ambaye nataka kumkaribisha naye tujulishe majina yake, naye kisha tuambie maneno mawili matatu. Samahani sana kwa wale ambao hawatupati kwa lugha yetu ya nyumbani. Kwa sasa tunataka tukoroge chetu cha nyumbani. Karibu sana baba Samaritano Kiogoro.
Ase amarieta nkorokwa Teresa Bosibori Gesora. Kevin na omochokoro one, gaki nere nabwate omochokoro one omonene gaki, nere ore gocha gontindeka gaki. Gaki ngosaba omonto oyo atare gochicha bwone gaki ang'ite, ankenye gaki ankore, gicha antigere omwana one gaki omokiongosi. Omwana one chuma nere twarenge goaka ase nabwate ebirero. Omwana one agaicha akambwania agankwani buya, akanyunyunta buya gaki, agantebia baba nachire gokoa pole, tata gaki gwachire mbuya mono. Nasireretwe na mosubati ominto, onye tindakora birero bia mosubati ominto gaki. Omwana one iga are gochicha gaki onyisiberia enyomba, omwana one onsiberia enyomba naende kare omogeni kimochire, onsiberie enyomba, nchorere eubisi kokora, yaani gaki na omwana orenge omochenu naende omochenu bwa ogokumia. Omwana one obwate ekieni ekiya gaki kia ogokumia, gaki timaeti eki ngokwana gaki, gaki timaeti eki ngokwana gaki kamoranche, gaki omwana one okure. Omwana one agakenywa buna eng'ombe, omwana one agakenywa buna eng'ombe egochi konyenywa gaki bucheri. Omonto oyo omokenyete atare gotosaba kende gaki tomoe, atare gotosaba kende tomoe gaki gaki nonye tware komoa bionsi pi ebi twabwate gaki goicha atotigere omwana gaki kamoranche. Gaki timaeti eki ngokwana gaki eserekari, eh omwana one takoboka gaki, lakini rende gaki tomanye esababu, omwana oyo arenge goiterwa, naende okogania kwabo nkoroki batagete, batotebi gaki, batotebi gaki gaki eserekari yancha ase ogwancha kwabo, ase ogwancha kwabo gaki batotebi eki ng'a inki kiarenge, nki kiagerete omwana oyo bakamokenya gaki. Gaki timbwati mang'ana gaki. Gaki batare gonkenya eh, gaki batare gonkenya eh, gaki, gaki batare gonkenya baminto gaki, gaki nakorire eroni, gaki nakorire eroni, gaki nakorire eroni nakorire eroni omwana one gaki.
Gaki omwana one, gaki kebone, gaki senetone, gaki nigorasomia gesoko gaki, gaki nigorasomia Kiswahili sanifu. Gaki my son, you were very fluent in English, my son.
Batare gonkenya gaki nabacha bankenya gaki.
Gaki narenge batare gosaba Kenya gaki batiga abwe.
Who will take me to class? Who will teach me?
Gose batare goseria omwana one gocha bwane gaki.
My teacher.
Batare gonkenya gaki baba ominto eh. Gaki Nyasaye one bwa amabera gaki nachire korera ense ya abande narosire, gaki nasokire ense ya abande baba ominto gaki. Gaki batare gonkenya gaki.
Aki omwana one gaki. Aki my handsome boy. My handsome boy, where are you? Where are you, my son? Where are you?
Omwana nkanyora gakaiyire gaki, omwana one agechire buna omoro eh, omwana one akagechwa na omoro gaki, omwana one akagechwa na omoro gaki, omwana one akagechwa na omoro gaki.
I missed you, dearie. My teacher.
Basi mpenzi mtazamaji, tumefika tamati kweli, na kama ungependa kuongea na familia moja kwa moja, namba yao iko hapo, na kama kuna kile kidogo ambacho ungependa kusaidia na familia mali ambapo utaweza, namba yao ya simu iko hapo, namba ya WhatsApp group iko hapo kweli. Mwacha Mungu awabariki kabisa, naendelea kutazama Mwamogusii TV nere nkoro y'Omogusii.
Are we together? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Amen. Nasikia kuna kanisa ingine hapa chini. I wish ingekuja hapa. Kwa hivyo nataka nikupe wimbo mmoja kabla nimukaribishe dada yetu ambaye wamekuja na Christine atupe wimbo. Ningependa kuwa nikupatie wimbo kwa dakika moja tu ama mbili. Wimbo mmoja unasema kwamba marafiki ni watu wazuri, lakini wakati mwingine wanaweza wakakuacha mara ambapo ni papaya. Kuna wakati ambapo unawatumainia marafiki sana, lakini unakuta kwamba wale wale marafiki tu ndio ambao wanatumika kukumaliza. Kuna historia ya Biblia kule ambako Judas huyu mnajua mmoja alifanya nini? Alimfanya nini Yesu? Alimsaliti Yesu. Kwa hivyo at times ni vizuri kukaa rada na marafiki. Kama wewe uko tayari, nipatie tafadhali. Yes. Aha. Oh yes.
Production.
Nzeyega nigere chanchai, nzeyega nigere kendu, chitaikanke yabaire morero, ayerigereria gakyasoteneine, ayerigereria gakyasoikaransete, murigererie oyo murenere, tukaga n'omusani oyo n'omubisa, tukaga n'omusani oyo n'omubisa. Omoyo yo, moyo yone, omoyo yo, moyo yo muchanja, tukumanya ninki okubangirite, tukumanya ninki okubangirite. Ay, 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 ay. Judasi, Judasi baba, Judasi akamonyunyuta Yesu. Judasi, Judasi baba, Judasi akaragera na Yesu. Kani maragoba ngomorware, kani maragoba ngomonotare. Babisabane mwabeire bobe, babisabane mwabeire bobe. Koraira ng'ora gakindang'anya, yekoraira ng'ora gakindang'anya. Ya mono Yesu watenena nache, onyeta lyaya nangabamera kinde moyo. Ya mono Yesu watenena nache, onyeta lyaya nangabamera kinde moyo. Ababisaba moiwete ninjumba tebye abalienya. Ababisaba ninjumba tebye abalienya. Namondiya timokonyora, namondiya baito timokonyora. Etauni eria nje nang'anya, etauni eria inang'anya. Ebintu biria Yesu namentaye, chigari chiria Yesu namentaye.
Namenta abana bonsi Yesu namenta namba yesimi gaki chenjiae namba yesimi baitona chenjiae inje nkabeka ekodi ya Yesu, inje nkabeka ekodi ya tata. Buya mono Yesu watenena nache onyeta lyaya nangabamera kinde moyo. Buya mono Yesu watenena nache onyeta lyaya nangabamera kinde moyo. Kero omonto ense nabwate neema yaye, eneema yao tari eyane. Bikoroto ng'aire tokonyara gotarera namba ngobeka namba 44 aye kurwana nanche nigo kwerosia bosa. YouTube mogasiekang'anya korwa etaoni matera mogatinyia abanyanda mwamwaba mwang'eterie para eria Yesu aeterete mosaraba obora gaki mombambe ninchumba tebia ya Yesu akorire ebinto biria Yesu namentae.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.